KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Serikali imejizatiti kuhakikisha sekta ya uchukuzi inaimarika, kwani ufanisi katika huduma na uchukuzi unaliweka taifa letu kwenye nafasi nzuri ya ushindani wa kibiashara, unatuongezea mapato ya fedha za kigeni na kukuza mchango wa sekta hiyo katika pato la taifa. Pamoja na ujenzi wa jengo hili, serikali ya awamu ya sita imejipanga kikamilifu kuendelea kutekeleza miradi mbalimbali ya kisekta kama ilivyoainishwa katika Dira ya Maendeleo ya Taifa ya mwaka 2050 na mpango wa miaka mitano wa maendeleo ya taifa 2026-27, 2030-31 na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya 2025. Hivyo serikali itaendelea kuboresha miundombinu na huduma mbalimbali katika viwanja vya ndege na huduma za usafiri wa barabara, usafiri wa majini na usafiri wa njia ya reli. Pia uboreshaji wa huduma za kampuni za ndege Tanzania ATCL kwa lengo la kuboresha usafiri wa ndani, kuunganisha nchi yetu na nchi nyingine na kupunguza gharama za usafirishaji na kuimarisha uchumi wa Tanzania na biashara za kimataifa. Aidha, ili kuboresha huduma za usafiri na usafirishaji, serikali imedhamiria kuunganisha huduma za sekta ya uchukuzi, multimodal transportation. Katika kutekeleza hilo, serikali inaendelea na uunganishaji wa huduma za viwanja, huduma za viwanja vya ndege, usafiri wa barabara, maji na reli. Mathalan, mradi wa kimkakati unaoendelea wa ujenzi wa barabara ya mwendokasi BRT kati ya eneo la Posta na Gongo la Mboto kilomita 23.6 utaunganishwa na kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Julius Nyerere ili kurahisisha huduma za usafiri katika jiji la Dar es Salaam. Hali kadhalika, hatua za utekelezaji zinaendelea ili kuhakikisha huduma za reli zinaunganishwa na viwanja vya ndege vya kimataifa, hususan kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Julius Nyerere, kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Msalato na kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Kilimanjaro.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.